Umeangalia huyu mjamaa ni pastor mkubwa.
Nimemuona.
Huyu mjamaa huyu.
Huyu jamaa mwenye ako na suti ya green.
Chlorophyll, huyu ni pastor mkubwa bwana.
Ah, huyu ni pastor wa kanisa gani sasa?
Hiyo envelope brown ni sadaka.
Acha.
Kanisa kubwa sana.
Ai, kwani hiyo kanisa ni gani?
Hiyo kanisa inaitwa Jesus the Son of Mary and Joseph who came to die because of our sins and went back to heaven to prepare a place for us and will come back for his church ministry.
Ah, unajua ungekuwa unashika masomo vile ulishika hiyo jina ya hiyo kanisa, saa hii hatungekuwa na wewe hapa.
Lakini masomo ya last week alituambia vile Musa alimezwa na samaki nikashika.
Unajua hiyo jina ya kanisa hata ni ndefu kuliko sermon ya hiyo nini yenye huwa ana preach huko kwa kanisa.
Kweli hiyo nayo ni kweli.
No huyo pastor mwenye ako na suti ya green ashapita hata usiangalie.
Nasha.
Oye jamani, mwai mpata kwamba akiwa analewa.
Ai.
Nikashindwa pastor mzima.
Huyu mwenye amepita huyu.
Nikashindwa kwani ako na tenda ya kukunywa kwa hiyo mbaa.
Ala?
Nikamuuliza mbona una behave kama tenda?
Labda alikuwa ameshika tenda ya kufanya kitu kwa hiyo baa.
Nikashindwa sasa umekuja kuokoa watu kwa mbaa ama si afadhali hata angefanya nini? Angeokoa.
Lakini labda alikuwa si, labda hiyo ndio alikuwa amekuja kuokoa bwana.
Angeokoa hata jahazi. Lakini inaweza kuwa.
Huyu mjamaa huwa anatuokolea hata kwa church. Hata kazi saa zingine huyu pastor mwenyewe ni usher, mwenyewe ni keyboardist na mwenyewe ni pastor.
Ah.
Hiyo kanisa ni tunakuanga na furaha. Kwanza mayouth huwa na support sana mayouth. Sasa kuna siku alisikia mayouth tumepanga bash. So tukapanga bash bwana, tukujua atakuja.
Ah.
Masaa 5 hivi Wafula akakuja, Wafula Nduki Wanyonyi akakuja na mzinga. Tulisherehekea tukasherehekea kidogo hivi, Sikutsu akakuja na mzinga ingine ndogo.
Ah. Siku moja. Ah.
Tulisherehekea, wacha ifike masaa 6 bwana. Huyu pastor aliingia na mzinga kubwa bwana.
Ala.
Kile mtu akashangaa, yani pastor ameamua kuchachisha leo.
Pastor anakuja na mzinga kwa kanisa.
Mzinga kwa bash.
Ah.
Pastor akakuja na mzinga akaibariki. Si aliifungulia? Manyuki ziliuma watu.
Ah.
Zile nyuki ziliuma watu. Ai, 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 ai. Tukaona mapasta yenyewe saa zingine, huwa wanatuchosha bwana.
Sasa unajua inaweza kuwa alidhani, unakumbuka hata Biblia inasema mbinguni ni a land of honey and milk.
Kweli kweli.
Sasa alidhani mko na maziwa kwa hiyo bash. Akaamua alete ndio zilete asali.
Nyuki. Asali. Ndio.
Sasa hiyo story yako achana nayo. Kuna pasta mwingine kwetu anaitwa Kimathi.
Kimathi.
Kimathi kanisa yake ikachomeka.
Pole pole pole.
Kanisa sasa unafaa uambie nani pole.
Pole, unajua ni wewe muumini unamwamini.
Sasa kanisa yake kuchomeka, watu wakamchangia.
Oh, walifanya vizuri.
Guess walimchangia milioni ngapi?
4.
3.
Oh.
Kumchangia milioni 3, akajenga nyumba ingine kali. Hata ilikuwa ghorofa. Iko na mpaka first floor, iko na underground, second floor, iko na mpaka
Second, yes. Floor, ehe. Third floor.
floor ya juu ya kufunika.
Oh, ya roof.
Sasa hiyo roof.
Yes.
Sasa after kuona pasta mwingine sasa jirani akaona venye huyu alichangiwa.
Akamhurumia, oh, akashukuru.
Hakushukuru. Unajua nyumba imechomeka.
Oh, pole.
Sasa akachoma nyumba yake.
Ai.
Kuchoma nyumba yake akasema watu watamchangi.
Watamchangia.
Guess walimchangia pesa ngapi?
Yake ilikuwa double.
Walimpatia moral support.
Ai.
Mpaka saa hiyo pastor hana place ya kukaa. Na huyo pastor ni wa nyumbani, hapa tu jirani, jirani yangu.
Lakini jirani, ama ni ulibadilisha career?
Hapa hapana.
Unajua inaweza kuwa ukijisema kutumia mtu.
Unajua siwezi kuwa nafanya hivyo.
Lakini unajua pastor alikuwa anaitwa Kimathi. Yule alikuwa amepiga mathi. Huyu mwingine si Kimathi, anataka kufanya kama mtu alipiga mathi.
Alikuwa amepiga maji. Ah, ndio maana hata alianguka. Juu yake huyo pastor mwingine alikuwa anaitwa Shitundu.
Lakini Shitundu ni utundu.
Alikuwa na utu basi.
Ndio maana hata maisha yake ilikuwa na matundu imetoboka. Hata ile shida angeweza kuziba.
Saa hii hata maisha yenye anaishi, saa hii hata ameweka limit ya sadaka kwa kanisa yake ndo aone kama atajenga nyumba.
Yameisha. Ai. Oh.
Kama huna sadaka ya 100 usiende.
Unaangamia.
Juu sadaka inachukuliwa hapo kwa mlango.
Kwa bahati ya mtu usilalie mlango wazi.
Unaangamia. Usilalie mlango wazi.
Lakini hii story bro. Si mimi nilikupatia hiyo story.
Story gani?
Hii ya Pastor Shitundu.
Aya, hii ni story yenye nimepitia. Story ya ukweli.
Umepitia kwa memory yenye nilishakwambia.
Unataka kuniambia hiyo story wewe ndio ulinipea?
Kwenyu watu wanaitwa Shitundu. Kwenyu watu wanaitwa Shitundu kama hiyo si utundu.
Ai.
Umesahau nilikupigia story hiyo siku ulikuwa umeshiba, hiyo siku ulikulanga ugali kilo 3 na avocado nne ukakunywa chai alafu ukakula ndizi ya mtoto yenye ilikuwa imebaki.
Sasa hiyo story ni yako. Sasa story hata haina moral lesson na unabishana nayo.
You are more or less forgetful bwana. Nilikupatia story na sasa uko unanisimulia.